Ameacha jeshi akiwa na aibu, akiwa jemedari aliyekuwa nao wote wameangamia, yeye ameaibika. Aibu yote inakazoliwa na maombi.
Amen.
Maombi peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kuchukua simu ukipigia watu wa kwenyu wa kuondolea aibu, hawawezi kuondolea. Watu wa kwenyu hawawezi kuondolea aibu. Wacha kuchukua simu kupiga ati oh, niondoleeni aibu, hawezi kuondolea aibu. Inaondolewa na maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata usiposema amen, Mungu abariki amen moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aibu inakandoliwa na maombi. Kusa mwenzako mwambie acha mshene, ingia kwa maombi. Mwambie kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Ingia kwa maombi.
Amen.
Niaje? Eh, Bwana, unataka nikupepe? Nahubiri, nafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sumpe Yesu makofi mazuri. Sema ingia kwa maombi. Aibu zote zinakazoliwa na nini? Maombi. Kuna vita unaweza pigana vizito na ushindwe juweni mjinga wa kutomba, na kuna vita unaweza pigana vizito na ushinde juu ya kuwa muombezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi actually vita ndogo ndogo wanga nashindwa. Hii vita fulani alisema, fulani alisema, wanga nashindwa nazo, maana sijui kupigana hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kupigana vita zetu ingia kwa maombi. Juu hizi ndogo ndogo nikiomba utajikunja mdomo. Nikiambia Mungu kunja huyu mdomo maana ananipiga vita, utakunjwa, utakuja hapa. Nikianza kusema Baba, huyu ananipinga kuomba, utapigwa. So kuliko niende hapo na pigana vita vikubwa. So wapendwa, nataka nikutie moyo leo. Usiombe maombi ya kupaki hapa. Omba maombi yanafanya kazi.
Amen.
Na maombi ya kufanya kazi inategemea na imani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukanyagwa hiyo madhabahu uwe muombezi. Umesikia? Uwe muombezi. Ukuwe ukiwa muombezi kwa jina. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ni Yeremia sijui umeaibishwa wapi? Sijui ni wapi umeaibishwa. Uliza mwenzako ni wapi hapa umeaibishwa?
Wapi hapa umeaibishwa?
Muulize tena ni wapi hapa umeaibishwa?
Wapi hapa umeaibishwa?
Hapana, muulize na ujasiri, aibu hii umetoa wapi?
Aibu hii umetoa wapi?
Haleluya! Mwambie inarudia mwenyewe kwa njia ya maombi.
Inarudia mwenyewe kwa njia ya maombi.
Inua mikono, mpe Yesu makofi mazuri. Aibu hii inarudia mwenyewe kwa njia ya nini? Ya maombi. Aibu inarudia mwenyewe. Ati mfalme walipomaliza maombi, mfalme alirudi na aibu. Na hapa Yeremia anasema, na waaibike wanaoniudhi, na wafadhaishwe wanaoniudhi, wanaonifadhaisha, lakini sio mimi. Kwa nini Yeremia aliomba? Alijua ya kwamba maombi ya mwenye haki ni kama manukato mbele za Bwana. Wapendwa, tamani kuomba. Kama kuna kitu ambacho mimi saa hii natamani, natamani waombezi watakatifu, waombezi wameamua, waombezi wa ujasiri, waombezi wamejipeana, waombezi watabadilisha taifa la Kenya, waombezi watabadilisha jamii, waombezi watabadilisha vitu vinavyoendelea. Hiyo ndilo tamanio lake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana leo nakufunza kuhusu maombi ya imani na tumaini. So ni vyema uombe ukiamini, uombe ukitumaini, yatatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuomba maombi hivi hivi. Maombi ni matamu. Kama Mfalme Hezekia anaambia twende tuombe. Nilikuwa naambia watu jana, wanapigana na president na wajui huyu president anaomba. Sikatai.
Na mistake kadhaa ako nayo, lakini yeye anaomba. Wakati yeye anaomba, mambo yanaweza jibiwa, husikika, huandikwa, wekwa store, na kuna yale yanajibiwa. Kuna maombi yanaweza jibiwa watu waliye Kenya, yanaweza jibiwa. So wapendwa, tamani kuwa waombezi. Andika haya mambo matatu. Jambo la kwanza, maombi ya tumaini yanabadilisha hali ya kila wakati. Maombi ya tumaini na imani yanabadilisha hali kila wakati. Maandiko yanasema katika Yakobo, James chapter 5 verse 17, ati Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe miaka 3 na nusu, na haikunyesha miaka 3 na nusu. Kwa sababu gani? Eliya alikuwa anaomba. Wakati unaomba, mwenye haki unaomba, maombi ya imani na tumaini yanabadilisha vitu. Bwana Yesu asifiwe. Yanabadilisha vitu, havibaki kawaida. Hebu niambie watu katika hii kanisa, hakuna maombi umewahi nikuta naomba madhabahuni ikapita bure. Hakuna, hakuna siku. Hata ukikuta kanisa halina watu hivi, usifikiri siku yote itakaa hivi. Maombi haipiti bure. Tuko pamoja? Hakuna siku umewahi kuta nimepiga makoti bure. Hakuna siku. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati juzi tu nikaambiwa na Roho Mtakatifu, enda kanisa maombi, nikiwa kazini. Nikakuja nikasimamisha pale, nikaingia kanisa maombi. Nilipomaliza maombi ya 2 hours, nikimaliza hayo maombi, nikiondoka nikienda kazini, nilifika mahali kuna gari ilikuja mbio, ilikuwa inataka kunimaliza, lakini kwa kuwa nilikuwa nimetoka maombi, Roho Mtakatifu akanifungua tu akili, simama, na nikasimama. Hiyo gari ilipita shu, nikaambiwa hiyo gari ungeingia ingekumaliza. Kamwambia hiyo Mungu alikuwa amepangua mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu anakuepusha kama wewe ni mwombezi. Tuko pamoja? Eliya alikuwa mwanadamu kama wewe, sema mimi. Akaomba mvua isinyeshe na haikunyesha. Hapana, hapana, usilie mbele ya kanisa. Akaomba mvua isinyeshe na haikunyesha miaka 3 na nusu. Mwambie simamisha maovu kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Simamisha maovu. Unajua maombi yale naomba saa hizi, hata nikiwa hapa Kiambu Nairobi, mtu yoyote atakayeendea uchawi alete kwa familia anakufa na wa uchawi.
Amen.
Tuko pamoja? Na wanga familia wananioji, hata wakioja haya mahubiri, mtu atakayeleta uchawi kwa familia na afe na niitwe nisike. Tuko pamoja? Maana nina uwezo wa kusimamisha maovu kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Shika mwenzako mwambie simamisha maovu. Hapana, mwambie kwa ujasiri, simamisha maovu kwa familia kwa jina la Yesu. Eliya alisimamisha miaka 3 na nusu, mvua haikunyesha. Miaka 3 na nini na nusu, mvua haikufanya nini? Haikunyesha. Na alikuwa mwanadamu kama wewe. Omba bila kukata tamaa. Omba bila kujua ninasikika, Mungu ananisikia au hapana. Omba. Bwana Yesu asifiwe. Suinue mikono, mpe Yesu makofi, mwambie nimiminie neema ya maombi. Wewe watoto piga makofi, sema nimiminie neema ya maombi. Piga makofi mazuri, sema Yesu nimiminie neema ya maombi. Nimiminie neema ya maombi kwa jina la Yesu Kristo.
Jambo la pili, nimalizie, maombi yanabadilisha kila barua au maofu ambayo adui ameyaandaa kinyume na mwenye haki. Kitabu chake cha Danieli mlango wa 6, utaenda usome nyumbani. Danieli mlango wa 6 utaona vile waliandika barua, wakasaini, wakaeka muhuri, wakaongea yote, kwa sababu Danieli ni muombezi. Wakafanya yote walioyafanya, sababu Danieli ni muombezi. Wakasema tuweke sheria.